Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu habibi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, mada iliyokuwepo hapo juu leo nimewaletea ufumbuzi wa kutambua ndoto zako, kombe ambalo utakalolitumia litakufungua njozi zako. Nimewaletea azma maalumu ambayo utakayoitumia utarejesha ndoto zako, ndoto utakayoiota utaikumbuka. Kujua ndoto zako si dhambi wala si ushirikina, kwani ndoto ni faida yako na ndoto ni hasara yako. Ndoto unaweza ukaiota ikakuelekeza mambo mazuri, ikakufahamisha, ikakutambulisha jambo jema. Unaweza ukaota ndoto mbaya ikawa ina maana nzuri, na ukaota ndoto nzuri ikawa ina maana mbaya. Kwa maana hiyo, ndoto zipo aina tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arruya fil manami thalithatu, alruya min Allah taala, alruya min alinsani hatta tahaddis, alruya min ashaitan. Kuna njozi inatokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na kuna ndoto zinazotokana na mashaitani, na kuna ndoto zinazokuzungumzia wewe mwenyewe katika mizunguko yako ya kila siku. Naam, bila kupoteza muda nimewaletea talasimu au ni kombe ama ni azma. Utalichora kombe hilo. Baada ya kulichora utalizungushia suratu Kauthar. Inasomwa kama hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Haitakiwi usome chapchapu eh. Hiyo ukishaiandika unatakiwa uisomee, yani hiyo azma uliandika kwenye karatasi nyeupe unatakiwa uisomee, ima utaiandika kwenye karatasi nyeupe, ima kwenye sahani nyeupe pia unaweza ukatumilia, lakini ukishamaliza unatakiwa uisomee inna a'tainaka al-kauthar mara 75. Ukishamaliza tia nia kwa Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, natumia dawa hii iende ikanifungue njozi zangu, maana watu wengine hulala kama magogo, hawafahamu hata kile kimoja wanachokiota. Hulala wakabebeshwa mazigo, wakafanyaje? Ina maana kila mmoja aota anavyojua yeye, lakini akishanka hajui hata lile moja. Wakati mwingine ndoto hizo hizo zinakukataza jambo, wakati mwingine ndoto hizo hizo wakati mwingine zinakufahamisha jambo. Ndoto sio vibaya kuzifuatilia. Ndoto ni maisha yako. Kumbuka Nabii Yusuf alayhi salam, kumbuka Nabii Yusuf alipomwambia baba yake, Iskala Yusufu liabi ya abati inni raaitu ahada al-ashara kawkaba washamsa wal-qamar ra'aytu li sajidin qala ya bunayya la taqsus ru'yaka fayakidu laka kaida inna ash-shaytana al-insani al-aduwwun mubin. Kumbuka pale Nabii Yusuf alipomwelezea baba yake kwamba ndoto hizo ulizoziota usiwaelezee ndugu zako, maana shetani ni adui aliyodhahiri kwa binadamu. Kwa maana mpaka hapa inaonyesha ndoto kufahamu au kuzitambua sio vibaya, wala sio vibaya kuzifuatilia. Ndoto ni maisha yako, ndoto ni mwangaza kwako. Ndoto unaweza ukaiota ikawa na faida juu yako, ndoto ukawa unaiota ikawa na hasara juu yako. Tafadhali andika hiyo kombe hilo, nitakuwekea hapo mbele ukopi. Baada ya kumaliza kulikopi, utalizungushia inna a'tainaka al-kauthar. Baada ya kuzungushia, utazisomea mara 75. Utatia nia kwa Mwenyezi Mungu. Pia unapotumia kombe hilo uweze kufungulia njozi zako, uziote na uzifahamu unapokuwa unaota. Utatumia siku 21 na kutumia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu ni vizuri. Unamalizia Ramadhani, unaendelea na dozi yako kama kawaida. Utatumia baada ya futari na daku, na kama umemaliza zishatimia siku za kawaida, Basi unaweza kutumia hata asubuhi na jioni ukamalizia siku zako zilizobakia, lakini vizuri zaidi utumie siku 11. Ahsantum, sina cha ziada. Ahsantum. Naomba kama wewe mwenye kufungua video hii ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe, like na kushare pia na kucomment.